Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yo, mambo vipi mwanafamilia wa Sadi TV? Natumai uko poa, uko fresh pia umepoa kwenye skrini yako wa Sadi TV. Unafuatilia ni kitu gani ambacho Sadi TV kwa sasa tunakuletea wewe? Nikujuze, mimi hapa naitwa Akishua Chocho Brown aka official presenter Mr. Walking Boy behind the camera. Kasimama mtu mbadi Director M analisababisha hapo. Sasa hivi anajiita bwana wa mtu. Nipo zangu mitaa kati kienyeji sana. Niko na watu wangu wa nguvu, wazee wetu hapa. Kuna kitu inabidi watuambie sisi kama vijana tujue ni kitu gani inatakiwa tukifanye. Na hapa tutakwenda kuipata elimu kupitia kipindi chetu Sikiza Bonga kupitia hapa Sadi TV. Kikubwa weka hapo upoe, utajua ni kitu gani ambacho tumekuandalia hapa na ni kitu gani ambacho wazee wetu watakwenda kukuambia. Lakini kitu pekee ambacho inabidi ukijue bwana, unajua zamani na sasa kidogo kuna utofauti. Kwa hiyo tutakwenda kujua utofauti wa kipindi hicho cha wazee wetu na kipindi chetu hiki. Utofauti uko wapi? Pia tuweze kuipata elimu kutokana na hasa madada zetu hawa ambao wanajihusisha na vitendo vya ajabu ajabu. Kitu gani ambacho wazee wetu watatuambia, pia kutoa ushauri kwa madada zetu au vijana wetu. Kwa dakika zote kuwa pamoja nami kupitia Sadi TV. Mimi ndo Chocho Brown behind the camera, Director M. Hebu walete mpaka huku. Okay, habari za saizi mzee?
Nzuri.
Shikamoo.
Marhaba, kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Salama upo?
Habari za mtaani mtaani hapa vipi?
Salama, subiri tu mechi baadaye hapa.
Na shabiki wa mpira mzee?
Shabikia sana. Hata ukiwa tope navaa mfuko kichwani naelekea uwanjani.
Asante sana. Mzee, kuna ile hali fulani hivi watu waga wanazungumza kuwa kipindi chenu nyie, ujana wenu nyie na ujana wetu sisi una tofauti, ni kweli?
Ni kweli.
Utofauti uko wapi?
Tofauti wa leo na kipindi kilichopita, mimi wa leo majifanya kila kitu nyinyi mmekifanya, watu wa zamani hawakukifanya.
Ni kweli.
Na mavazi, sijui nini, vile ndio vipya. Wa zamani hawajafanya kitu kama hicho. Pia kupitia usomi, wewe kama unajua nyinyi mmesoma sana kushinda sisi. Lakini ndio sio tulipitia hapo. Na chaki tumeshaishika.
Lakini elimu ya sasa hivi kidogo imeendelea kuliko ile ya zamani.
Haijaendelea lolote lile. Ile kinachoendelea ni upumbavu tu. Kwanza kwa majina yangu naitwa Munu Mbasani.
Amina.
Chinga Boy S Dispo.
Chinga Boy. Mzee bwana na mambo yake bwana. Sasa mzee, kuna hii hali mabinti wetu hapa mtaani wamekuwa na tabia za ajabu ajabu. Hili swala unalionaje wewe kama mzee wetu?
Tabia yenyewe navyoangalia mimi kwa ndani zaidi ni cha kwanza nilichoongea hapo, wanajifanya wenyewe wanajua. Cha pili ni hizi television. Kila mtu anadhibiti TV nyumbani. Sasa hizo TV hazina utaratibu fulani. Kila anachokiona hapo lazima kifanyie kazi kama vile majaribio nyumbani. Hilo ndio
Kuna namna TV zinatufundisha vibaya. Afu kwa kipindi cha zamani wale mabinti wa zamani walikuwaje na mabinti wapoje wa sasa hivi?
Sawa. Zamani kabla ya kuangalia TV, ukiwa unaweza kununua TV, kabla kuangalia picha yoyote ile, ni lazima kwanza baba na mama wakague ile picha. Baadaye sasa hiyo picha ndio itakuwa hii picha taangalia watoto wote kwa jumla, sisi familia mzima au la. Kuna picha ambayo mtaangalia nyinyi wazazi, watu ambao mshakomaa, na kuna picha ambayo taangalia familia nzima, watoto na baba na babu wote pamoja, mkiwa hamna vitu vya aibu. Lakini kwa leo hivi mama yuko pale, baba yuko pale, mtoto anaosha TV, vya ajabu ajabu na yenyewe kabisa, yaani havimgusi.
Vitu vya ajabu ajabu.
Hiyo ndio tofauti.
Kwa hiyo ina maana kuna namna hizi television zinawaharibu madada zetu
Tena zaidi Kiasi kikubwa.
zaidi. Kwa hiyo labda hiyo inaweza kuwa ni sababu mojawapo ambayo inapelekea madada zetu kuwa na tabia mbaya.
Ndivyo.
Labda wewe kama mzee wetu unaweza kana kipi cha kuzungumza?
Mimi kama mzee wenu naweza kuongea ni kuhusu kwamba mkubali kwamba wazee wanajua. Wazee wanajua, wazee walikuwa wanaweza na mfuate haya maadili. Kwanza kwa leo vijana wengi pale zamani hatukuwa kuona mwanamke anabeba radio anaenda kupiga muziki njiani.
Au kwa sababu zilikuwa zipo.
Zilikuwepo. Ilikuwa na teknika, kaseti zilikuwepo, za kawaida zilikuwepo, mininga, lakini hautaona mwanamke anatembea na radio mkononi. Lakini mimi leo mabinti muziki njiani. Hiyo simu barabarani ni muziki tu. Simu hata kioo, ile kioo ya simu ndio tumikisha kujiangalia njiani, lakini zamani havikuwa hivyo.
Unajichunguza nyumbani, unatoka zako, uko tayari, uko sawa.
Sasa ilikuwa ni kwa sababu gani zamani walikuwa hawafanyi hivyo?
Wenyewe walikuwa wastaarabu, wamefundishwa. Walikuwa na maadili mazuri. Ndio walikuwa yaani akisikia akiona tu mwanamke amevaa radio yani, kwa mfano ukiona mwanamke amevaa radio nje anapiga muziki, kila mtu atamzomea.
Maana wa kipindi hicho hawafundishwi.
Maana inaonekana kama ni ushenzi fulani hivi. Lakini kwa leo hii maana kawaida
Ila nyie ndo wazee wetu, inabidi nyie ndo mtuelekeze, inabidi vijana wetu mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Lakini nyie wazee, ina maana kosa limeanzia kwenu.
hajaanzia kwetu.
Sasa kwa nini? Maana laiti kama nyie mlikuwa mnashauriwa, mnaelewa katika maadili mazuri, na ndio maana mlikuwa mfanyi vitendo vya ovyo. Lakini kipindi hichi sisi tunaishi na nyie wazee, lakini inafikia hatua madada zetu na vijana tunakuwa na vitendo vya ovyo. Ina maana nyie wazee wetu ndo tatizo.
Mzee sio tatizo. Ninachoongea sio tatizo. Ila tu ni kipindi fulani kimetokea. Lakini jibu tena mtafikia mwisho wa maadili yenu. Mtarudia tena baadaye kama vile ilivyoishi wazee zamani ninavyoona kwa mtazamo wangu.
Mtazamo wako.
Kwa sababu hata kanisani hivi kuna kipindi kanisani ukiingia hapo unapiga densi ya wera soni. Lakini zamani ukifanya hivyo unatengwa. Unaona bana. Sasa kwa leo hivi ni kitu kimoja, hata kanisani vipo, hata msikitini.
Vipo.
Sasa wera soni unachezea hata huko nani Uislamu unachezea huko chini, huko chini unapiga dansi kidogo kwa wera soni.
Ni
Lakini zamani ilikuwa hivyo.
Kwa hiyo inabidi kitu gani wazee wenzako au wazazi wetu sisi wakifanya ili kututengenezea sisi vijana kuwa katika maadili mazuri?
Labda kuwa vikao fulani fulani, na hapa lazima muwe na vibali. Na wale ambao watafanyia mtaenda kuomba vibali kama serikali, wao pia wanapenda hivi. Maana zamani hatukuona nani, hatukuonaga hii karte ndio nini? Kata. Karte ndio nini? Hii karte hii ya kucheza karata hii.
Karate.
Hatukuona karata ambayo ilikuwa michoro ya mtu yuko uchi, yuko tupu.
Zamani.
Na maana hata serikali ya leo inakubali vile vitendo.
Ni kweli.
Na maana cha kwanza kuongea hapo, serikali yenyewe inachangia, sio wazazi. Ni serikali inachangia kwa sababu zile karata za mtu yuko tupu, yuko kwenye chupi, ni maadili mengine mabaya tu.
Maadili mabaya.
Ni serikali zinachangia.
Lakini akili ya, wanasemaga akili ya mtu ndio mali yake.
Ilikuwa hivyo.
Sasa ni kitu gani pia ambacho kipo kwa hawa vijana wa sasa hivi ambacho pia kwa namna moja unaweza kusema kinapelekea wao kuweza kuiga vitendo vya ajabu?
Makundi mabaya, cha kwanza makundi mabaya. Na akili ya mtu sio kila kitu ambacho ulivyowaza wewe. Akili ya mtu kuna zingine ambazo akili inaiga mtu mwingine. Sasa ulimwengu mzima umekuwa ni hivyo. Na hata makanisani sitakuaje. Ni lazima wote waelekee. Na maana kanisa nazo zimechangia yale maadili. Madhehebu nazo zimechangia yale maadili mabaya.
Nisa tena. Maadili mabaya.
Mazi dance zile. Nakumbuka hapa kambini ya Nyarugusu ilikuwa Mzee Meda. Mzee Meda babake ya Verka. Alifanya kanisa mkutano pale D1 pale Ambe pale kwake. Akaitisha Kadafi, ACP, sijui PFA na wengine mengi pale.
Mengi.
Ukawa vipindi vya kwaya. Kwa hivyo imba, kumbe Mzee Meda alikuwa anawaangalia tu. Babake ya Verka alikuwa anaangalia tu. Mwisho wa mkutano, mchungaji tufungie ibada, mkutano umeisha. Alisimama pale. Bwana asifiwe, amina. Hivi na hivi na hivi, akamwambia kwamba ingekuwa kuna mikutano kama hii, uwako kuna kipindi mtu kutoa tuzo kwa wale ambao walimba vizuri. Mimi tuzo yangu ningempatia nani? Kadafi. Yesi Ambe. Alikuwa Ambe. Tuzo yangu hivi wote ambao sikia nani Mzee Meda ambaye alikuwa ni ule mkutano pale D1 pale. Watasikia ile taarifa, watasema mzee jamaa alifuatilia. Tuzo yangu mimi ningempatia nani? Ningepatia wanakwaya wa Kadafi.
Kwa nini sasa?
Na ndio wapinzani wake. Ningepatia wale.
Fikiri ilikuwa ni kwa nini alisema angewapa wale?
Kwa sababu maadili ambayo onyesha wa Kadafi pale kwa mchezo kila kitu unastahili kwa Ukristo. Lakini wanakwaya wake yeye Ambe kwanza na wengine na artist hao hapa Uhuru hapa kwenye uwanja wa MA. Yaani ilikuwa ni wera soni wera soni. Akamwambia hivi, hii michezo ambayo nimecheza hapa tofauti na Kadafi, nyumba yenu ni akaonyesha youth center. Unasikia hivyo? Walinuna hapo, mimi nakwambia vimeisha, mkutano utarudia, ni occasion yenyewe kimesha pita. Kwa hiyo filamu itarudia tena, lakini ukweli nimesema. Kwa hiyo makanisa nayo ingekuwa na tabia kama vile ya Mzee Meda, ingekuwa sura nyingine mpya.
Kwa hiyo hapo unatoa kama taarifa au ujumbe kwa wachungaji nao wafanye hivyo.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Nashukuru sana mzee.
Nashukuru sana, mimi ndio Mulumbasani, Chinga Boy ST.
Mombasa. Lakini mzee, hapo tukienda kumalizia malizia na wewe. Sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Ile Chinga Boy Ilikuja kujaje kwanza?
Kuna kitu kingine vya kunaweza ile kazi yangu. Upende kuvutia wateja wako lazima wanafanya vitu fulani. Kuna wengine wanataka demai na mimi demai. Sawa? Ni sura ya kuvutia wateja tu, wana mazoea na wewe. Mimi sio boy boy wa tena. Lakini chinga boy lazima watumike kwa sababu ya nini? Kuvutia wateja wa. Chinga, lakini hoja nitaka chinga boy nasema tu kwa sababu tunaongea hapa, lakini nataka mimi demai. Demai.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Bana, natumai kwa dakika zote kwa pamoja nami Chocho Brown akiwa official presenter behind the camera bwana kasimama Mtumbadi, director Emma bana. Chao sana bwana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.